Vipi bosi, mbona usiku kama umetoka nje hapa? Ndani kuna tatizo?
Ni heri ya huku nje, kunaweza kukawa na amani kuliko huku ndani kwangu.
Bosi, unamaanisha nini kusema heri ya huku nje kuliko kule ndani? Nje huku kuna mbu, kuna baridi kali. Mi naona ndani ni bora kuliko hata hapa nje.
Huna unaolifahamu Kunambi. Bora ya huku nje ambapo utaliwa na mbu, utapigwa na baridi, lakini ukawa na amani kuliko ndani kwangu kuna moto unaowaka.
Bosi, una maana gani kusema moto unayowaka ndani katika moyo?
Kunambi, hivi unaelewa nini kuhusu swala zima la mahusiano?
Mahusiano najua yanaumiza sana, ila nishakuaga na mwanamke wangu ni zamani kijijini kwetu. Nikakuwa na mahusiano na mtoto wa mjumbe wa kijiji, lakini ndio yeye alionifanya nikawa nalia kila muda na kila wakati, kwa sababu ule upendo ambao aliuonyesha kwangu ulikuja ukafa ghafla tu, na kile kitabu kilichokianzisha cha mapenzi mimi na yeye kilikuja kilipotea bila sababu, na sijui kosa langu ni lipi. Ndio hivyo tu kilichofanya nikaachana na mwanamke wangu.
Hiyo ni kwa upande wako, lakini kila mmoja ana jinsi anavyoelewa kuhusu swala zima la mahusiano. Na je, ulishawahi kuoa?
Hapana, sijawahi kuoa madam.
Na unaelewa nini kuhusu swala zima la ndoa?
Inaumiza, inaumiza, inaumiza sana. Mimi naelewa kuwa mapenzi ni siri baina ya watu wawili, kupendana na kuvumiliana pia. Hiyo ndiyo maana halisi ya upendo. Mwanamke wangu ashawahi kuniambia hivyo. Mara nyingi ashawahi kuniambia kuwa hapendi kuniona nikiwa mbali na yeye, hapendi kuona machozi yangu, na hapendi kuniona nikiwa nimeumia.
Kunambi,
Naam boss.
Kwenye ndoa yangu kuna moto. Kunambi, usiku mwema.
Naona kama ndoto kile nachokiona, na silisema mpaka kifo hatutoachana.
Kunambi,
Bosi tajiri na
ulishawahi kuoa?
Hapana, sijawahi kuoa mimi. Toka nimezaliwa mpaka nafika umri huu sijawahi kusubutu kuigusa ndoa.
Unafahamu uchungu wa mwanamke?
Hapana.
Mwanamke anauma, mwanamke anauma. Hivi ulishawahi kuona wapi kuku wawili wakalalia yai moja kwa wakati mmoja?
Hapana, sijawahi kuona kuku wawili wakilalia yai moja kwa wakati mmoja.
Sasa leo kinafanyika hapa kwangu, kesho kitafanyika nje ya hapa. Watu wabaya, watu wabaya. Ninachokusihi kijana wangu, kama una tabia ya kutoka na wanawake wa watu huko mtaani, mwanamke anauma, mwanamke anauma. Sonki sonki prefer ya Bafainet watakuua.
Naona kama ndoto kile nachokiona. Na silisema mpaka kifo hatutoachana.
Mama Sada, kwa maana hiyo umeamua kunidhalilisha, si ndio? Usiku wa manane kama huu ulikuwa unafanyaje pale na mlinzi? Ina maana siri zetu za ndani unazitoa nje, si ndio? Hivi unafahamu nini maana ya ndoa? Ndoa ni siri baina ya mume pamoja na mke. Alafu wewe ulikuwa umetoka nje kwenda kusambaza siri zetu.
Hivi unajua maana ya ndoa wewe?
Yeah.
Unajua maana ya siri za ndoa wewe? Eh? Ikiwa sisi ni wanandoa, mpaka nikushikie kisu ndo unipe haki yangu ya ndoa? Eh? Tena hapo hapo na kisu juu ukagoma na kutoa, ulitegemea nifanye nini? Eh?
Kunambi. Kunambi. Mbona hujaja bedroom kwangu kulala? Na wewe tumeshaongea.
Embo wewe, naomba usinichanganye bwana. Sawa, naomba uniache kabisa yani. Sipo sawa. Nitakuvuruga wewe. Yaani nakwambia hivi niache. Niache kabisa. Hivi mwanamke gani sio muelewa wewe? Mimi ndipo sehemu yangu ya kazi, sawa? Ukaendelea na ujinga ujinga wako nitakuja kukanyaga. Umeona haya mabuti haya? Nitakupiga mashuti kama ninavyopiga mpira au kama ninavyopiga mwizi. Wewe ndani ndio sehemu yako ya kazi. Na hapa getini mimi ndio sehemu yangu ya kazi. Mapenzi yasikuendeshe. Usijisahau. Niache. Nakwambia tena niache. Nishachanganyikiwa. Niache. Haya.
Lakini unavyonifanyia sio fair kabisa. Yaani sio fair kabisa. Yaani ni mmoja wapo ni unyanyasaji na pia yani
Mke wangu. Hivi unajua jinsi gani ninavyokupenda? Mimi naona tu ni mapito tu na haujui kipindi hiki napitia katika kitu gani. Kipindi hiki napitia katika njia gani.
Sikia nikwambie mume wangu. Mimi ni mwanamke na nina hisia. Hivi unajua mpaka sasa hivi nipo katika hali gani? Au mpaka siku usikie kwamba nimebaka mbwa huko barabarani?
Please mke wangu, naomba unielewe. Usisubutu kufanya chochote kile, iwe na mlinzi au na mtu mwingine. Nakuhakikishia ipo tu siku mambo yatakaa sawa.
Ni sawa. Nafahamu kama unanipenda. Lakini kama utashindwa kunifurahisha hapa mchezoni, baba, kaa ukijua yajayo yanafurahisha. Utakuwa umenielewa nadhani. Tena usiendelee sana kuanza kuongea ongea.
Mahusiano, mahusiano
Nisikilize wewe. Kama wewe chizi, mimi ndo tayari nishachanganyikiwa. Si unanielewa? Na njama zako zote mimi nishazijua. Nishazijua. Kama lengo lako wewe uje unifukuzishe kazi mimi hapa nishajua. Na kazi sifukuziki. Leo tunatoka kabisa huko ndani wanifuatilia Kunambi, kwa nini hujaja chumbani kwangu tulale wote? He? Una akili timamu wewe? Hauna akili timamu? Hizo njama zako na ujinga ujinga mimi kabisa sitaki kusikia. Ukitaka nikuonyeshe uchizi na utaira, ule wako uendelee na tabia yako. Toka mwanzo nishakwambia mimi na kama vitu achane, niache. Usinifuatilie fuatilie kwenye maisha yangu. Kwa nini king'ang'anizi wewe mwanamke? Kwa nini king'ang'anizi sasa? Wewe nenda chumbani kwako, niache mimi hapa getini. Haina haja mimi kuja kulala chumbani. Mbona unaniforce jamani? Mapenzi hayafosiwi, niache jamani. Niking'atwa na mbu ni mimi. Nikinyeshewa na mvua ni mimi. Nikipiga baridi ni mimi, ndio kazi niliyochagua. Usijifanye unipenda penda sana wewe. Unanipenda kuliko wazazi wangu nilioacha kijijini. Niache.
Bani mana.
Yakakupa furaha, yanaweza kakunyima amani, nitatamani hata kufa. Kwa binadamu tena una thamani, umebeba mengi maumivu, hakuna wa kukutetea. Sira yako mwame Mungu, umebeba mengi maumivu, hakuna wa kukutetea. Furaha yako mwame Mungu, niambie wenda siku.
Habari za asubuhi Kunambi.
Salama bosi. Vipi uko ndani umeamkaje?
Salama, naona uko busy kumwagilizia maua.
Bosi, unajua ndio kazi yangu, lazima nimwagilie maua. Hata watu wakipita waone kuna kijana kweli anafanya kazi.
Ni kweli, maana yanaonekana mashallah, yana mvuto, Unajitahidi.
Bosi. Asante bosi.
Sasa kuna jambo kidogo nilikuwa nataka nikwambie. Sasa hivi chochote kile ambacho utakuwa unahitaji, hata kama iwe kwenye pesa, usisite kuja kuniambia. Nifuate mwenyewe indirect. Sawa?
Sawa bosi.
Nifuate mwenyewe, nitajua kwamba nifanye vipi. Na jambo lingine tena, hilo ndo ambalo uwe nalo makini zaidi. Sitaki ukaribu kati yako wewe na mabinti zangu.
Sawa bosi, nimekuelewa.
Unanielewa? Hata huyu dada wa kazi sitaki kabisa uwe naye na mazoea yoyote yale.
Sawa bosi, nimekuelewa.
Umenielewa? Sawa, mimi natoka baadaye.
Sawa, safari njema.
Yanaweza yakakupa furaha, yanaweza yakakunyima amani, nitatamani hata kufa. Kwa binadamu tena una thamani.
Haya, ulikuwa unaongea nini na mama yangu? Yaani nini nakuuliza, ulikuwa unaongea nini na mama yangu?
Yaani alikuja hapa akaanza kuniambia kuwa namwagilia maua vizuri, naendelea kuyamwagilia hivi hivi kwa sababu maua kila siku yanazidi kunawiri. Alafu na kitu kingine akaniambia hivi, nikiwa namwagilia maua niende kumlinda dada wa kazi kule, asije akawekea sumu nyinyi watoto wa bosi mkafa. Kwa hiyo mimi ni mlinzi, kwa hiyo nimlinde na dada wa kazi, jambo basi ikatokea juu yenu. Ndio hicho tulichoniambia bosi.
Utawezaje kufanya kazi yani ukawatumikia mabwana wawili kwa wakati mmoja? Unawezaje kufanya hivyo? Yaani ulinde getini na ukamchunguza baada ya kazi humo ndani, wewe utaweza?
Sasa bosi, mimi kuna kosa gani ambalo nishakulifanya mbele yako jamani? Kwa sababu kila siku nikutana na wewe, wewe unapenda kunishautia tu, kunigombeza, kunifokea, muda mwingine mpaka unanitukana. Hem, niambie basi kosa gani nishakulifanya? Kwa sababu mimi na wewe, yani hatujai hata siku moja tukakaa tukaongea kwa amani, sauti ya chini kila siku nikuta unanifokea, mara unisonye, mara unimwagie maji. Kosa gani nilifanya kwako jamani? Eh? Yaani humu ndani ndio maana unanifanya mtoto tu mimi nakonda jamani, nakosa mwili kwa ajili ya siku naongea, mimi ni binadamu sio mbuzi mimi. Yaani mimi kosa gani? Yaani kuongea na bosi tu kunipa kazi ya kumwagilia na kumlinda dada kazi, ulinzi juu yenu. Nimekosea nini sasa? Ona mtoto wa watu, ona huu mwili huu.
Unenepi kwa sababu hutaki kusikiliza ile ninayokuambia. Utanenepa saa ngapi? Basi unakula wewe, kinachofanya usinenepe nini? Kwanza unanenepaje afu mtoto wa bosi hajanenepa? Sikiliza nikwambie. Kwanza nishakwambia sikupendi. Niongee neno mara ngapi? Yaani nikikuona nakuchukia, sipendi kukuona. Wewe vipi wewe? Bado unaendelea kunitazama eh? Pumbavu wewe.
Oh, sina hata sentano kipande, mambo kwangu yamechina, naonga mwana ili siku zisonge. Ya Rabbi Maulana, mjana komba japo nione, maisha amenikaba, shusha baraka zako nipone. Yeah. Hali yangu mbaya mimi, sina pa kushika, ona nadhalilika. Oh Baba, mambo sasa.
Huba,
Abe bosi.
nadhani unafahamu jinsi gani ninavyokupenda, lakini vile vile na mke wangu pia bado nampenda. Ningependa kukupa kazi moja.
Kazi gani bosi?
Hebu jaribu kufuatilia kati ya mke wangu pamoja na Kunambi.
Kunambi?
Nimeshaona mara kadhaa Wakiwa pamoja. Sasa kuna siku mke wangu katoka chumbani usiku, nimemkuta nje getini wakiongea na Kunambi. Kwa hiyo jitahidi kuangalia, jitahidi kuwafuatilia, ujue kuna nini kati yao.
Sawa, lakini nikishafuatilia nikajua kama kweli anatoka na Kunambi, utanipea kitu gani?
Nisikilize, endapo kama utafuatilia na utagundua kuwa iko sawa au ana mahusiano yoyote, mimi nakuahidi, kwanza Kunambi nitamfukuza kazi, na pia mke wangu pia nitamwacha, afu na wewe ndio utakuwa mama wa mjengo hapa.
Basi sawa, hakuna shida. Nitafanya kadri la uwezo wangu.
Endapo kama utafanya hiyo kazi, mimi nakuaminisha kuwa kila kitu kitakuwa sawa. Sawa eh?
Kama ni hilo tu, au yameisha, nitafanya kadri la uwezo wangu.
Kwa hiyo ndio hivyo ninakwambia, ufanye usafi ambao wa kueleweka, usi mwangalie sana mamako amechoka, kwa hiyo ina maana ana muda wa kuweza kupumzika. Sawa eh?
Sawa bosi.
Sawa.
Sawa.
Okay, sawa.
Kunambi, naomba unisikilize, tena unisikilize kwa makini. Sitaki tena kumuona yule dada kazi humu ndani. Unanielewa?
Sawa bosi, nimekuelewa.
Maana nimeshamfukuza ndani kwangu. Kwa kitendo anachokifanya, kutembea na mume wangu namwambia kisha ananikatalia. Unanielewa vizuri? Sitaki kumuona unamfungulia ili geti. Sawa?
Nimekusikia bosi.
Sitaki tena na tena na tena. Sasa ole wako ujaribu kumfungulia ili geti, ndipo utajua kilichomtoa kanga manyoya ni nini.
Baby bwana niimbie, yaani umeimba tu kidogo alafu umechoka.
Mpenzi wangu unadeka sana, ila usijali, nitaimba kwa ajili yako tena, sawa?
Kweli? Haya, niimbie.
Na si ulisema paka kifo hatutoachana. Ah, umevunja ahadi nilopanga na wewe, moyo umeufifisha.
Junior, ni nani huyo? Yaani ninachokiona ni kweli au macho yangu yananiongopea? Junior, nimekukosea nini hasa mpaka unilipe malipo kama haya? Naongea na wewe Junior, kwa nini unanifanyia ukatili wa namna hii? Unakosa nini kwangu? Niambie babangu, unakosa nini kwangu? Nakupatia kila kitu, Nalipa kodi. Ni nini hasa ambacho unataka kwangu kingine nikupatie? Niambie. Yaani unadiriki kuleta mwanamke katika chumba chetu, kitanda chetu? Kweli? Naomba uniambie ukweli, ni nani huyu?
Ewe dada. Sitaki kelele. Ina maana kama kusoma hujui picha pia uoni? Hakupendi, ndio maana kanileta mimi hapa. Kwa hiyo sitaki utupigie makelele. Pia sitaki ujilalamishe lalamishe hapa, sawa? Ondoka.
Kunambi, mama anasema mbona kimya, haumpi mrejesho wowote. Vipi ule mpango unaendaje?
Silvia, naelewa kazi iliyoleta hapa ndani, lakini siwezi nikafanya haraka kama hivyo mama anavyotaka. Lakini na imani kila kitu kikishakuwa sawa, nitakupa majibu mazuri na utaweza kumpelekea.
Anaulizia sana, yaani anaona muda unazidi kwenda.
Nafahamu muda unazidi kwenda, lakini tambua humu ndani nikawa na watu wazima, sio watoto. Hii mission siwezi nikakurupuka tunakuweza kufanya kwa sababu wataweza wakanishtukia. Vipi kuhusu wakishtukia? Itakuwa matatizo juu yangu na juu yako.
Nimekuelewa, nitafikisha ujumbe huu kwake.
Sawa. Na kitu kingine labda nikwambie. Unapokuja hapa unatakiwa uwe makini sana. Kwa sababu watu wasije wakanishtukia mimi na wewe tuna mpango gani humu ndani. Bennett vile vile na Safia. Na mimi acha ni Bennett na ulinzi humu ndani. Si umenielewa?
Kunambi!
Kwa hiyo Junior, ulikuwa unaniigizia siku zote. Ulikuwa unipendi. Mapenzi yote niliyokuonesha, kukujali nilikokujali, nimekuthamini, nimekuvumilia kwenye shida na raha. Haya ndo malipo yake. Nashukuru sana Junior kwa kuwa umempa mara yako nafasi ya kujibizana na mimi. Unashindwa hata kunitetea aliyakuwa ni mwanaume wangu.
Ngoja, umenihitaje?
Wewe ni malaya, kwa nini uongo? Alafu ninapoongea na mwanaume wangu naomba ukae kimya, unaongea kama nani?
Binti, angekuwa anakupenda angekujibu. Hakupendi, na ukome kuniita mimi malaya. Mimi ni mzuri, sio kama wewe. Mwanamke huna shepu. Afu kwanza sijui hata amekupendea nini. Toka bana. Toka.
Junior, ongea chochote basi. Umeridhika kweli? Ona nadhalilishwa. Asante sana. Asante kwa malipo ambayo unayonilipa kwa sasa hivi.
Ina maana kumbe una mahusiano na mwanamke mwingine, ndio maana unashindwa kuzijali hisia zangu. Kwani mwanamke ana kitu gani lakini ambacho anacho mimi sina? Naongea na wewe Kunambi, kwa nini unijibu? Umediriki kusimama na mara yako hapa nje, alafu mnazungumza. Kwa nini unampa muda huo muda? Kwa nini usinipe mimi? Hivi wewe utabadilika lini? Unajua naumia kiasi gani kuhusiana na wewe? Au unapenda nilie kila siku? Unapenda ninavyofoka? Unahitaji tutumie nguvu, si ndio? Huyu ni mara yako, ndio maana nimekuja kuzungumzia huku nje. Sasa chagua moja. Nimwambie baba au nimwambie mama au utamuondoa umalaya wako.
Sada, hivi una nini wewe? Eh? Nakuuliza tena, hivi una nini wewe? Mbona unapenda kufanya vitu kwa kukurupuka hivyo? Hujui binti wa watu unazungumza naye nini, naongea naye nini, wewe hisia zako za kipumbavu zinakuja sijui unaambiwa bwana malaya yako. Mbona unashindwa kuniheshimu? Mbona mimi wewe nakuheshimu, sija kuvunjia heshima? Unajua nani? Wewe unaongea naye nini hapa? Eh? Haujui kama huyu ni rafiki yake dadako? Hujui kama ni rafiki yake Safia huyu? Kaja kumuulizia dadako. Hapa ndo unaongea naye bwana Safia hapo ndani mpaka sasa hivi kalala. Tushelewa? Sasa hivi unaanza kuja kunidautia. Shida nini?
Rafiki yake na Safia? Safia mje mzungumzia huku? Mazungumzo gani asili mnayozungumza nyie? Kwa nini asingemuulizia kule getini na karudi? Au kwa nini asingeingia ndani? Ulishindwa vipi kumruhusu akaingia ndani kuongea na Safia mwenyewe? Kama laiti angekuwa anamhitaji Safia, usingekaa huku nje kuzungumza naye. Huyu ni malaya yako, ndio maana mnazungumzia nje.
Kunambi, ngoja mimi niende. Safia akiwa sawa utaniambia.
Sawa. Sada, umenikosea sana. Mimi sio mwanaume huyo ambaye unamfikiria.
Mimi sio mwanaume mlimbukeni wa wanawake. Umenivua nguo mbele ya huyu binti. Umenikosea sana, umeniuzi sana siku ya leo.
Kunambi!
Si ulisema paka kifo hatutoachana? Ah.
My love, naona hauko sawa. Ina maana bado unamwaza yule malaya wako? Na mimi ni mwanamke, ina maana mimi sikuvutii?
Kiukweli toka nimekuwa na yule mwanamke kwenye mahusiano hajawahi kunikosea kitu chochote kile. Ni mwanamke ambaye ananipenda sana. Nafsi inanisuta kwa hiki ambacho nimekifanya.
Mbona hata mimi nakupenda baby, na niko tayari kukufanyia chochote kile ambacho unakihitaji. Niko tayari kupambana kwa ajili yako, mradi tu upate furaha. Naomba achana na yule malaya.
Kunambi, najua nimekukosea. Sikutakiwa kutamka kauli kama zile mbele yako. Lakini unatambua fika kwamba mimi nina wivu juu yako. Ninapokuona umesimama na mwanamke yoyote, basi mimi najua pia ni mwanamke wako. Hisia zangu zinanipelekea vibaya. Na tena ukizingatia unashindwa kunipa jibu langu kila siku. Wewe ni mwanaume wa aina gani ambaye unakuwa na roho ya kikatili kiasi hicho? Unashindwa hata kujua kwa nini nafanya hivyo. Nimekuonyeshia vitendo vyote vile, lakini bado haujali. Mimi ninachokuomba unisamehe. Hisia zangu tu ndo zimenipelekea kufanya vile, kwa sababu nina wivu juu yako.
Unajua mimi nakuheshimu sana. Sijawahi kukuvunjia heshima hata siku moja. Basi naomba na wewe uniheshimu. Sio kila sehemu ukifika ukinikuta tunaongea na watu, unaanza kudoubt na kuongea maneno machafu mbele yangu. Unajua kuna muda mwingine moyo unaniuma sana. Nikifikiria nakosa sio hata kitu gani nifanye. Tambua na mimi ni binadamu na moyo. Kwa sababu kuna kauli nyingine ambazo nazisikia kwenye masikio yangu, moyo wangu kuna muda unauma sana.
Nafahamu kama unanipenda na hata mimi nakupenda pia, ila kwa hiki ambacho nimekifanya leo nawaza laiti ningefanyiwa mimi ningekuwa kwenye hali gani kwa sasa.
Ni sawa, lakini mimi nakuahidi nitakufanyia kila kitu ili mradi tu usimwaze huyo mwanamke, na niko tayari kufanya chochote. Yaani nakupenda. Naona nikikupoteza wewe ni sawa na nimepoteza kiungo kikubwa kwenye mwili wangu, namaanisha moyo wangu. Nakupenda sana Junior.
Yanaweza yakakupa furaha, yanaweza yakakunyima amani, naweza tamani hata kufa kwa binadamu tena una thamani.
Nakupenda sana Junior.
Hakuna wa kukutetea, sira yako mwombe Mungu. Umebeba mengi maumivu, hakuna wa kukutetea, furaha yako mwombe Mungu. Niambie.
Hebu muda mwingine usio nafasi ya maumivu kwenye maisha yangu. Kuna muda napenda kuwa na amani na nifurahi pia. Tafadhali. Naomba isijitokeze tena hiyo hali mbele yangu. Kwa sababu utakuwa kuna muda unaochosha sana moyo wangu. Nachoka. Naumia. Nadhani umenielewa sana.
Sasa ulitaka mimi nifanyeje? Yaani nakukuta umekaa na mwanamke mwingine mimi nisiongee. Nitakuwa ni mwanamke mpuzi kiasi gani? Na mimi nina moyo, kwa nini nisizungumze? Pindi ninapoumia nataka Samahani.
Naomba nisamehe. Lakini mimi nakupenda, ndio maana nakuwa mkali juu yako.
Ningekuwa sijakusamehe, sidhani kama mpaka sasa tungekuwa tunaongea wote hapa. Mimi ni mtoto wa kiume. Najua kukosea ni sehemu ya maisha tunayoishi. Ndio maana umeomba msamaha na nimekusamehe pia.
Basi kama umenisamehe ni promise kitu.
Sara, nahitaji kubaki mwenyewe kwa sasa. Tafadhali.
Sawa, mimi nitakuacha, lakini naomba uniahidi kitu. Basi niahidi kama utasimama na mwanamke mwingine zaidi yangu mimi.
Okay. Na kwa hiyo sitasimama na mtu mwingine tena.
Sawa, baki salama.
Na silisema paka kifo hatutoachana. Ah, umevunja ahadi nilopanga na wewe, moyo umeufifisha, moyo umeupiga radi, nipo mwenyewe, maututi nitakufa. Ah, nikipiga simu zako patikani, eti umeniblock, nimekosa kitu gani? Niambie.
Wanaume mna nini? Yaani mtu unampenda mwisho wa siku anakuchiti. Yaani mnachokitaka hasa ni nini?
Sasa bosi, unamaanisha nini kusema hivi?
Sasa nitapumzika peke yangu kama mtu niliyetoka hapa nyumbani kwenda kumfuata ameamua kunisaliti. Yaani namaanisha mimi siwezi kutoka nyumbani kwetu naenda kwa mwanaume wangu alafu namkuta na mwanamke mwingine. Yaani kiukweli leo nimeumia sana. Kwa hiyo hapa mambo ni haya. Nikalale na wewe au nirudishe kule kwa mpenzi wangu?
Wewe ukalale na mimi?
Kunambi! Kunambi, nilikwambia nini kuhusu mabinti zangu? Hivi una nini wewe? Eh? Mtu anaposema ukae mbali na mabinti zake, unatakiwa uelewe. Unataka nikwambie nini ili uelewe? Umechoka kazi? Sasa hii ni last warning. Marufuku kuwa karibu na mabinti zangu. Mpuzi mmoja wewe.
Maulana, mjana komba japo nione, maisha amenikaba, shusha baraka zako nipone. Yeah. Hali yangu mbaya mimi, sina pa kushika, ona nadhalilika. Oh Baba.
Ndiyo, nimekuja huku kuonana na Kunambi. Amesema analifanyia uchunguzi alafu atatupa mrejesho. Si unajua tena huku anaishi na watu wazima. Ni sawa, lakini amesema analifanyia uchunguzi, atakupa mrejesho hivi karibuni.
Usijali mamangu, si unajua tena Kunambi umemwamini mpaka umemweka hapa, kazi yako ataifanya vizuri. Sawa bosi, hamna shida. Haya, poa.
Sasa mbona uko kwenye hali hiyo jamani? Mimi mwenzako nimekuja hapa tufurahi, tupige story, tucheke na ukuta unalia jamani. Nimekuudhi au kufuata hapa na kuwa nakukera? Kama kuna sehemu nakosea basi niambie. Mimi sipendi kukuona kwenye hali hiyo.
Sada, hivi ni kosa gani kubwa ambalo nishawahi kulifanya kwenye maisha yenu? Au ni kitu gani ambacho nafanya mimi kila siku huwa nakosa? Nimekubali kujitoa kwa ajili yenu. Nang'atwa na mbu mimi, napigwa na baridi mimi, lakini tambua na mimi ni binadamu kama nyie, sio kama ni mnyama au sio kama na nyota ya mbwa mimi kukaa getini. Hapana. Lakini kitu ambacho kinachoniuma leo, mamako kanipiga bila kosa lolote, kanipiga kibao. Kuna kitu kibaya ambacho nilichokifanya. Nimeumia sana sana.
Mama akakupiga? Na kwa sababu gani akakupiga? Kosa gani ambalo umelifanya mama mpaka akakupiga jamani?
Nilikuwa nimekaa, Sofia akaja kugonga geti kwa akiwa amelewa. Nikamchukua, nikamfungulia geti, nikamchukua. Wakati nimemshika nampeleka ndani, mama akaja akanipiga mimi kibao. Hebu niambie, kipi ambacho nilichokifanya mimi? Kumsaidia mtoto wake na maana mimi ndo nimekosea? Ni sawa mimi maskini, sawa, sikatai, ndo maisha yangu. Lakini tambua Mungu ndo anatoa riziki, sio mtu yote. Najua fungu langu lipo, ipo siku na mimi nitapata.
Mimi siwezi kukubali Kunambi. Unajua ni jinsi gani ninavyokupenda. Mama alichokifanya amekudhalilisha na amenidhalilisha na mimi pia. Wewe ndio kila kitu kwangu. Sina mtu mwingine ninayemhitaji kwenye maisha yangu. Niko tayari kufanya kitu chochote kile. Na nakuahidi, natoka hapo naenda kumwambia mama ukweli. Sijapendwa na hichi kitu alichokifanya.
Sada. Samahani, naomba unisikilize kwa makini. Usiende kumwambia mama yako kitu chochote kile. Utakapomwambia mama yako, mimi nitapoteza kazi yangu. Kuna muda tunaishi tusipopapenda kwa sababu hatuna pa kuishi. Naomba ufanye kwa ajili yangu sana.
Mimi naamini wewe ni kijana jasiri. Na hata siku moja sitamani uwe na moyo wa udhaifu kiasi hiko. Please, naomba uniache niende.
Na mimi kama unanipenda, basi utafanya ninachokuambia.
Moyo umeupiga radi, nipo mwenyewe, mahututi nitakufa. Nikipiga simu zako patikani, eti umeniblock, nimekosa kitu gani?
Mimi nakupenda Kunambi. Naomba basi unielewe.
Niambie, penda sikuelewa, nijue kwako mimi nilichelewa. Niambie.
Kunambi,
Na?
samahani sana kwa kile kilichotokea, kwa maana haikuwa dhumuni langu kukupiga wala kukufokea. Ni hasira tu. Nilipandwa na hasira pale nilipokuona na binti yangu.
Hivi unajua ni kwa nini nilipandwa na hasira?
Hapana.
Nilifanya yote hayo kwa sababu nakupenda.
Kunambi, nakuomba mara moja.
Huoni kama na mazungumzo naye?
Hata mimi nina mazungumzo naye, tena muhimu zaidi ya kwako. Kunambi, nakuomba mara moja. Surprise! Vipi, nimependeza? Hebu niangalie. Navutia. Leo nimeamua nikufanyie surprise na nimevaa hivi kwa ajili yako. But sio mbona unaniangalia hivyo au sijakuvutia? Na kingine, nimebadilisha jina. My new name Tasha. So nataka uniguse sehemu yoyote ya mwili wangu ili mradi moyo wangu ufurahi, kwa sababu wewe ndio faraja ya moyo wangu. Please.
Tasha. Naona umekubali kabisa kubadilisha jina kutoka kwenye Sada mpaka kwenye Tasha. Na mpaka muonekano wa sasa. Ila leo sio siku sahihi ya kuweza kugusa mwili wako kama unavyotaka. Lakini tambua umemkosea sana mama yako, kwa sababu ni Mungu wa pili kukuleta duniani. Ulichokifanya sijakipenda. Hivyo basi, nataka twende pale ukamwombe msamaha.
Mimi nimefanya vitu hivi kwa ajili yako ili mradi unisifie, alafu bado unaweza kuniambia masuala ya mama. Kama mimi sikuvutii, bora useme.
Umependeza. Kuna aina mbili ya vitu. Kuna kutamani na kupenda. Sipo kwa ajili ya kutamani, ila nipo kwa ajili ya kupenda. Umemkosea sana mama yako. Sitoweza kuwa upande wako bila kwenda kumuomba msamaha mama yako. Tafadhali, twende ukamuombe msamaha mama, ili mradi kila kitu kikae sawa.
Sawa. Mama, naomba unisamehe.
Kirahisi rahisi tu Sada, si ndio? Hmm? Mama, naomba nisamehe. Kama vile unasoma kitabu. Hivi Sada, wewe si ndio yule ambaye nilikuwa nakutegemea? Ni kwa nini umeamua kufanya hivi? Mimi ni mama kwako au?
Sijafanya makusudi mama, lakini nilikuwa na mazungumzo naye, ila niliona utazidi kunizuilia. Naomba unisamehe, sitarudia tena.
Sikia. Iko hivi. Kuanzia sasa sitaki nikuone ukaribu wako wewe na Kunambi. Unanielewa? Sio unafinya finya macho tu hapa kama mchawi. Nadhani nilichokiongea umekisikia.
Na Sema paka kifo hatutoachana. Ah, umevunja ahadi nilopanga na wewe, moyo umeufi.
Cheti mimi. Yeye unanicheti, heri tukose wote. Siwezi kuona mimi napata shida alafu unaishi kwa furaha kabisa. Nitahakikisha unakufa, nakuua, nakwambia, nakuua. Wewe una huruma na mimi. Na mimi nataka nikuoneshe jinsi gani nilivyo mnyama kwako. Lazima ufe. Nakuua.
Baby, nini tena? Nini?
Safia. Safia.
Safia? Safia amefanya nini tena?
Nimeota ndoto baby. Sofia kaja kanikaba hivi. Atakuja kuniua mimi. Sofia. Yule mwanamke ataniua, atakuja kuniua mimi baby. Atakuja kuniua.
Nimeshakwambia acha kumfikiria huyo mwanamke. Tatizo wewe unamwaza sana ndio maana. Hapa haupo na Safia, upo na mimi. Hiyo ni ndoto tu baby, sawa? Relax. Basi baby, relax. Hapa haupo na Safia, upo na mimi, sawa?
Nani?
Wewe njoo fungue geti, nani ndo nani?
Vipi, nikusaidie nini?
Wewe kuniuliza mimi nisaidie nini? Unanijua mimi wewe? Fungua geti niingie mimi ndani humo.
Unaingia ndani kufanyaje? Nisikilize nikwambie basi, sawa? Humu ndani makopo yote yalikuwa humu ndani tushatoa nje. Hivyo basi humu ndani hamna makopo aina yoyote yale.
Hivi wewe kijana, mbona una madharau wewe? Unanijua mimi ni nani mimi mpaka unaniambia maneno kama hayo? Wewe acha mambo ya kipumbavu wewe. Umeelewa vizuri? Nipishe mimi niingie huko ndani.
Wewe mzee mwanga nini? Acha upumbavu wewe. Acha ujinga, nitakupiga makofi sasa hivi. Hapa nipo kazini, cheki na mtu yoyote yule. Usiniharibie kazi. Toka mwanzo nishakwambia makopo hakuna humu ndani, tunatupaga nje. Kama wenzako washaokota tayari washaokota. Unataka nini sasa?
Kawaulize ndani mimi ni nani? Nafikiri kila mtu akupigwa mitama hapa. Alafu wewe na roho yako mbona hata mfanani wewe? Fungua mlango mimi niingie ndani. Wewe unanijua mimi ni nani mimi? Alafu ndo umevaa tu viatu twa mgambo unanitisha mimi. Wewe acha mambo ya kipumbavu. Fungua gate, mimi nataka niingie ndani.
Nisikilize wewe. Mimi nitoke hapa nikamwite bosi, nimwambie nini tuna nani?
Kamwite bosi wako. Alafu ndo utajua mimi ni nani sasa. Leta mambo ya dharau hapa.
Yaani mimi nikaenda nikamsumbua bosi akiwa kalala, nimwambie kuwa kuna mgeni wako, mgeni mwenyewe ni wewe.
Ndio nakwambia hivi. Hata kama kalala, achana kupumba, hata kama kalala kamuite muone sasa
Tulia hapo. Naenda kumuita bosi, ole wako uingie ndani na kupiga makofi.
Wewe unamtisha nani? Wewe unamtisha nani? Mtu mzima atishiwi nyau. Alafu wewe utatoka huko ndani wewe. Kwanza wewe sio kwenu hapa.
Eti bosi, mtu mwenyewe ndio huyo hapa.
Ah, shemeji, shemeji. Siri hapa nitaka kupenda nataka, alafu wewe acha mambo yako na lilo lako baya wewe. Shemeji, msio mnaajiri watu weupe bana.
Karibu shemeji. Kafanyaje tena?
Eti nimekuja hapa eti usiingie ndani, usiingie ndani.
Nikamwambia wewe unanijua mimi.
Lete basi kwanza mzigo nipokee.
Ngoja kwanza naongea usini afu usiniangalia hapa kwanza sio kwenu. Angalie limemshuka. Eti usiingie ndani. Haya, nikataze sasa. Shemeji yuko hapa. Nimemshuka shemeji hana la kuongea. Libegi zito nimekata vichwa vya watoto humo. Mjomba ili toke hivi.
Shemeji. Karibu sana.
Halo,
Niambie kipenzi changu.
safi, unaendeleaje?
Mie mzima, uko poa?
Niko poa, za kuachana.
Sijui niseme mbaya, sijui nzuri, lakini kwangu ni mbaya.
Kwa nini tena?
Yaani huwezi amini Junior alichonifanyia leo.
Kitu gani?
Yaani nimetoka nyumbani naenda kumuona nyumbani kwake namkuta yupo na mwanamke mwingine.
Nini?
Kama ulivyosikia shoga yangu, tena we mwanamke mwenyewe mshangazi, yani li mwanamke linene limekaakaa halieleweki, yani sijui niongee nini, mbaya, yani hanifiki hata kidogo. Sijui Junior anachotaka ni nini jamani.
Pole shogangu. Kwa hiyo unataka kufanya nini?
Shoga yangu, unajua mimi nampenda sana Junior,
Ndiyo najua.
na nilivyotoka pale tu nikakumbuka kwamba Silvia, wewe ndo mtu pekee unayeweza kuongea na Junior na akakuelewa. Naomba sana rafiki yangu uende ukaongee naye,
Sawa, usijali.
maana siwezi kuruhusu mwanaume wangu aendelee kuwa na lile limshangazi. Unajua linaweza likamnyonya damu.
Kweli shogangu, ni usijali kwa sababu mimi nipo, mambo yote yameisha.
Basi nategemea majibu mazuri kutoka kwako. Sawa mamangu?
Usijali kipenzi, lakini pole.
Asante kipenzi. Haya, bye.
Poa basi, baadaye.
Na nakutegemea sana.
Haya.
Ah.
Alafu ujue toka mwanzo mimi nilikuona kabisa wewe roho yako na hiyo rangi uliokuwa ni vitu viwili tofauti kabisa. Kwa sababu gani? Kwa nini unione mimi mwokota makopo? Hivi ukiniangalia mimi naweza nikaokota makopo. Alafu wewe mbona unadharau sana ndugu yangu? Yaani wewe kwa kamgambo tu hapo unajiona kama ndo maisha umeyaweza. Acha mambo yako, watu hatuishi hivyo. Kwa hiyo unaona mimi kwamba nafanana na makopo sasa, si ndio? Alafu nilichogundua wewe kuna kitu ambacho kinakutia jeuri. Alafu anayekuweka mjini hapa ni dada yangu. Nikimwambia dada yangu akufukuze kazi, wewe unafanya nini sasa? Ndio nimemwambia sasa atoke huyu, unaona fikiri unabaki wewe. Si dada yangu kwanza hapa sio kwenu. Wewe hapa umefugwa tu. Muda wowote unatoka humu. Na nimekuja hapa mbona kizaizai kitakuwa kikubwa hapa. Unanidharau mbona niita mwokota makopo mimi? Acha mambo yako, nimekumind sana wewe.
Mjomba, naomba unisamehe sana kwa sababu sikujua nilitendalo juu yako. Tambua mimi ni mlinzi na lazima niwe hodari katika kazi yangu. Kwa hiyo siwezi nikamruhusu mtu yoyote yule kuingia huko ndani. Niliogopa kwa sababu nisije nikaharibu kazi yangu. Ndio maana nikaenda kumuita bosi ili mradi aje kukuona kama wewe ni ndugu yake. Lakini nadhani umeona kila kitu kimekuwa sawa. Haina budi kuomba msamaha. Naomba unisamehe sana mjomba.
Wewe muongo, si mnaanzaga hivyo hivyo kujitetea nyinyi mkianzaga kukosea watu. Watu wa mjini mimi na matapeli mimi nawajua nyinyi. Yaani hapa eti umeshaniita mokota makopo. Nisamee nani akusamee? Unaona fikiri natoka kinaning'ata kwa sababu gani? Hapa mimi ni kwa dada yangu. Alafu unakwenda unaniambia mokota makopo. Mokota makopo ya nyoka. Alafu ngoja nikwambie kitu kimoja. Hapa kwanza wewe unalipa bei gani mshahara?
Yaani mshahara wangu mimi
Sasa kumbe mshahara wa nani? Sinaongea na wewe hapa.
nalipwa 150,000 mjomba.
Unalipa shilingi ngapi? 150,000. Kwa kazi gani ambayo unafanya wewe kulinda? Kulinda hao makuku hao. Majogoo haya maua. Ndio kazi ambayo unaifanya unalipa 150,000. Sasa nisikize nikwambie. Hapo kwenye 150,000. 75 ya kwangu, 75 ya kwako.
Sasa mjomba, kazi nifanye mimi, tunagawanaje hela? Au unamaanisha nini kusema hivi?
Wewe si jeuri na kuelekeza hutaki kuelewa. Nimekwambia hivi, kwenye hiyo 150,000, 75 ya kwako, 75 ya kwangu. Maana yake kwamba na mimi nakuwa mlinzi. Tunakuwa walinzi hawa wawili. Mimi mwenyewe si mlinzi mimi. Kwani hujui kama mimi mlinzi?
Yaani wewe mlinzi wewe?
Unaona sasa? Na ndio toka mwanzo mimi nilizungumza mambo ya dharau. Wewe usimdharau mtu ambaye usiyemjua. Wewe unajua mimi nimetoka wapi? Au dada yangu hajawahi kukusimulia hata ka story kwamba huyu mjomba alienda China, mjomba alienda nani wapi huku Iraki, mjomba. Mimi naweza kila kitu. Mimi nimeshalinda sana manyumba ya watu. Sembuse haka ka nyumba kulinda tu maua hivi vikuku. Wewe ndio unaona unalinda. Alafu unaonekana wewe kazi yako kula tu ndani. Na ndio maana nimekuta mchele umeshuka. Dada, mchele jamani kilo 200 kweli wa kushuka hivi haraka haraka, hata miezi 6 bado. Unaona kazi yako kula. Habari ndio hiyo, nakuwa mlinzi na mimi hapa nakuwa wawili. Unakaa unalinda vitu ambavyo havina. Nimeshasema hivi. Na hizi taarifa namwambia na dada. Kaya unalinda kitu gani wewe?
Ah, oh, sina hata sentano kipande, mambo kwangu yamechina, naonga mwana siku.
Silivia, hivi unaweza ukaamini Junior alichonifanyia? Licha ya yote haya ninayomfanyia, namhudumia, nampa kila kitu anachokitaka. Niliamua kuacha kila kitu changu, kazi zangu, nikawekeza nguvu zangu zote katika maisha yake. Huwezi kuamini kabisa, nimemfumania Junior na mwanamke mwingine.
Safia, Junior huyu huyu ambaye ulifanya kila kitu kwa ajili yake, umemgharamia nyumba ya gharama, umemnunulia nguo, umempa kila kitu cha thamani, lakini bado amekuja kufanyia ushenzi kama huo.
Ndo kama nilivyokuambia Silivia, inaniuma sana, yaani naumia sana moyo wangu. Naomba unisaidie sana rafiki yangu, bado namuhitaji sana Junior katika maisha yangu. Nawezaje kukubali kirahisi rahisi hivi tu nimuone na mwanamke mwingine?
Usijali shoga yangu, kwa sababu limefika kwangu na unajua jinsi gani mimi nakupenda. Sipendi uumie rafiki yangu. Mimi Junior namudu, nitaongea naye. Naamini haya yote yataisha, hata usihofu, sawa?
Nilichelewa, sasa haya ndo yamefanya nipoteze muda. Nilompenda nitaki amekuwa Yuda, yanaumiza yanaliza.
Yaani muda wote unakaa unaagiza majuisi kama unaagiza si vitu gani? Yaani watu humu ndani wanadharau humu. Washaniona nimekuja mwenye nyumba wanaanza na mtatoka humu ndani, wewe ngoja. Mmoja baada ya mwingine, kuanzia huyo cheupe huyo mlinzi na natoka wote. Angalia. Ukiagiza mapilau hapa, si unaweza ukakaa wiki mbili unasubiri mapilau. Muda wote ulikuwa unafanya nini humo ndani? Yaani mimi kuagiza tu juisi mnajizungusha humo ndani utafikiri kwamba hii juisi mnanunua. Mnalipia nyinyi hii hela ya dada yangu hii.
Friji ilikuwa halijawashwa. Kwa hiyo nilikuwa nasubiri ipate baridi ndio nikuletee.
Sasa muda wote kwa nini ukusema kwamba friji haijawashwa? Mimi muda wote nakaa mimi koli meni. Alafu kwanza hii tabia hii ulikuwa huna kabisa we Tasha. Hii tabia umeitoa wapi? Manguo gani hao unavaa? Wewe si nguo za mtoto hizi wewe.
Ingekuwa ya mtoto basi nisingenunua wala nikaivaa. Na kingine, siku zinavyozidi kwenda na mtu jinsi anavyobadilika. Kwa hiyo usishangae nimetoka kwa muonekano ule nikawa kwenye muonekano huu. Hujui nina maana gani. Umeshanielewa?
Alafu sikiliza wewe Tasha wewe. Hapo ongee na rafiki yako, ongee na shoga yako, sawa? Mimi ni mjomba wako, tena ushike adabu yako wewe. Pumbavu. Mimi naongea naona ongea vitu gani hivyo wewe? Yaani unavaa manguo mafupi mafupi, alafu na kwamba mjomba wewe takurudisha kijijini ukavae mangozi sasa.
Bwana, hebu acha kulalamika sana. Kunywa hiyo juisi. Unasema kama umeelewa kodi basi.
Mimi nimelewa kodi mimi. Wewe Tanasha wewe. Yaani mimi nilipe kodi kwa dada yangu na sitoki sasa kwa taarifa yako. Namwambia dada kabisa huu uleaji wa hivi Ndio maana matoto yanakuwa kama vile mang'wang'walu yanaanza kunengeneka, yanadandiana. Mtu anavaa vinguo vya watoto, na maana maduka hakuna kweli jamani. Au mimi nirudi nyumbani, nimekuja kunionyesha vitu gani hapa? Alafu dada huyu, na kama ndo amemlea Tasha hivi, atakuwa Tanasha Donna sasa. Wakaungane huko Kenya. Mtu anakuwa mjinga, unamwambia manguo mafupi ameng'ang'ania eti kijijini. Alafu kama halina akili. Kajuisi katamu lakini wametia ndimu masukari.
Mbona unashangaa? Mimi nimeshamwambia mama ukweli, nimwambie kila kitu juu yangu mimi na wewe. Nimwambie kwamba unanipenda pia nakupenda. Nimueleze hisia zangu juu yako. Kwa hiyo sasa hivi utakuwa huru na mapenzi yetu.
Wewe Tasha, una akili kweli? Eh? Hivi umetumia akili kumwambia ujinga mamako? Eh? Na mamako kasemaje? Mbona unapenda kuleta matatizo kwenye kazi yangu wewe? Nikija kufukuzwa mimi hapa, nitaenda wapi? Mbona una huruma na mimi jamani, una huruma na mimi? Nione basi hata huruma.
Odi.
Una shida gani dada?
Nilikuwa nina shida na Junior.
Junior? Una shida gani naye?
Mimi ni shemeji yake, ana mahusiano na Safia.
Safia? Jamani, huyo Safia si ameshaambiwa hatakiwi, anataka nini tena?
Kumbe ni uoga. Sasa unachokiogopa kitu gani? Mimi nimemwambia ukweli. Sidhani wala kama anaweza akapinga. Afu isitoshe hamna mtu anayenichagulia mtu kuwa naye. Mimi nakupenda. Na ndio maana nimemwambia ukweli. Hata baba akirejea na mimi atafurahi kwa sababu mtoto wake nitakuwa nimepata mtu wa kunipenda na nampenda. Yaani mtu ambaye ataweza kuupoza moyo wangu.
Nisikilize nikwambie. Unajua ni chizi wa mapenzi? Haki ya Mungu sija kukutana na mwanamke chizi kama wewe. Umenisurprise sana.
Mimi sio chizi. Lakini wewe ndio umenifanya mimi niwe chizi. Tena sio chizi tu, kipofu. Sioni juu yako wala sisikii lolote mtu atakaloniambia. Mimi nakupenda.
Safia hatakiwi? Au ni wewe ndo utakiwi? Ambaye umetoka huko ulikotoka, umekuja kujikalisha kwenye nyumba za watu. Afu unasema Safia hatakiwi. Unajielewa kweli?
Sikiliza nikwambie binti, angekuwa anapendwa huyo rafiki yako, sasa hivi angekuwa humu ndani. Hapendwi, ndio maana hayupo hapa.
Unajua unanishangaza eh? Kwanza unakisikia unachokiongea? Kumbuka unamuongelea Safia, mwanamke wa Junior. Eti Safia hatakiwi. Wewe ndio umetoka mguu mosi, mguu pili na mabegi yako ndani kwenye nyumba za watu. Kumbuka Safia anapendwa kuliko unavyopendwa wewe. Si unanielewa?
Kaolewa? Sikiliza nikwambie. Kama uondoke hapa, nitakuitia mwizi.
Nini wewe?
Nitakuitia mwizi sasa hivi kama uondoke.
Unitie mwizi mimi? Hapa kwa shemeji yangu. Nataka kuona.
Dada, naomba uondoke. Ondoka.
Siondoki mpaka niongee na Junior.
Wewe nahisi unijui vizuri kama mimi chizi. Ngoja nikuonyeshe. Mwizi! Majirani mwizi! Mwizi! Shenzi.
Naona haya Chungwa matamu haya. Na mimi kwangu nimeyapanda haya. Nimeyapanda haya. Hajakwambia nani mke wako?
Hapana.
Alafu dada yangu anakuficha vitu vingi.
Shemeji, unajua hapa mjini kila kitu kipo. Kwa hiyo yani chochote kile utakachokihitaji unakipata. Haina shida.
Nimesikia huku kila kitu huku napata. Nasikia mpaka haya manani haya nayapata yako huku. Mavingasti. Imashoga hayo. Mjomba huku mjini kuna mambo.
Mashoga anamaanisha marafiki.
Alafu sasa hayo mashoga si ndio nimeambiwa yanadandiwa hayo. Alafu mjomba tuachane na mashoga. Ujue toka nimetoka stendi mpaka nafika hapa kwenu hapa. Sijakutana na majitu huko njiani. Nyie mnaishije huko?
Unajua hapa kwetu maeneo ya huku, yani kila mmoja anaishi kwenye fence. Kwa hiyo ni ngumu sana kuweza kumuona mtu njiani njiani anazagaa zagaa. Umekuja na bodaboda au?
Si ndo anaita maboda boda tu ndio ameleta limeniangusha. Litaka niangushe kwenye uchochoro nikamwambia wewe unjui dada yangu wewe. Kwanza shemeji yangu hajakujua wewe. Hawezi uliwaga mkongo. Na tundevu twako uto. Ulitupata ulipaka nini chokaa au?
Hii inaitwa shaba.
Shaba.
Shaba. Sio shaba ambayo unatumia kwenye risasi. Hii ni shaba nyeusi.
Alafu kumbe na nyie mjini ni washamba. Hivi wanajua kwamba mimi kule kijijini nimefuga tembo mimi. Wewe mke wako hajakwambia mimi ndo mfugaji mkuu wa matembo na litembo langu lile linaitwa nani? Inaitwa King'ong'olo hilo. Yule King'ong'olo hatari shemeji. Yaani unaweza kumwambia lete maji analeta litembo. Alafu mnajifanya nyinyi wajanja kwamba kila kitu kinapatikana mjini. Kule mimi na mambo mengi.
Shemeji, inamaanisha tembo huyu huyu?
We tembo we tembo wa usiku wajui. Wewe unafikiri eti tembo unamwona anatembea hivyo? Kuna tembo wa usiku wewe. Anaenda kuchukua mahindi ya watu muda mwingine. Muda mwingine anakuibia taa wewe. Yaani tembo huyo ana akili mbaya King'ong'olo. King'ong'olo mjinga sana, kuna muda ananichanganya. Alafu shemeji, mnapika saa ngapi? Maana toka stori zimeanza sijaona hata utaratibu wa ugali hapa. Mnaishije?
Dada ya kazi anapika huko ndani.
Alafu shemeji, nimetaka kukuuliza swali. Kuna siku dada alinipigia simu akasema hivi, na mimi mume wangu kila siku akiamka asubuhi kuna vitu ambavyo haviko sawa. Japo unajua wanawake wanaongeaga kwa mafumbo sana. Kwa hiyo nikamsikiliza nikasema kenenko huyu nayo kuniwekaga mashivi ya kene hivi jamani. Nikasema we dada, katika ndoa unatakiwa mvumilivu.
Ndio sababu kubwa ambayo kufanya umekuja hapa. Nadhani ndio hicho.
Yaani hiyo inaweza kawa ndio sababu, kwa sababu mimi sikumuelewa vizuri. Nikasema kwa nini ngoi nisiende tu huko nikamuona kabisa nikapata uhakika niongee na shemeji. Ndio nimekuja sasa.
Unajua tatizo kubwa kubwa hasa huyu mlinzi ambaye mkutana pale getini, ambaye mko mnapigizana makelele.
Yule cheupe yule
Yaani ndio tatizo kubwa. Anachukua maneno hapa anayapeleka getini, anachukua maneno getini analeta kwangu.
Halafu yeye ana roho mbaya, yaani alivyokuwa mweupe na roho yake tafa nani yule. Kwanza nikwambie shemeji, umegusa hapo hapo. Huyo mlinzi atakiwa atoke hapo. Mimi mwenyewe si mlinzi.
Kwani wewe ulikuwa ushakuwa mlinzi?
Mimi nimefanya kazi, hajakwambia mke wako. Alafu mke wako anakuficha vitu vingi wewe. Mimi kwanza nimetoka waskari nikaenda darasa la 7 nikawa mgambo. Alafu kwanza huyo mlinzi atakiwa atoke na baki mimi hapa.
Nisikize shemeji. Unajua huyu mlinzi yeye ni jinsi alivyokuja katika statement yake ananiambia kwa yeye ni yatima. Kwa hiyo mara nyingi hawa mayatima inabidi kuwalealea. Siwezi kumfukuza. Siwezi kabisa kumfukuza.
Shoga yangu. Hey. Yaani usiniambie uko mambo tayari yani eh? Yameshasawazika. Mwenyewe kama ninaona ninavyorudi kwa Junior wangu.
Safia, huwezi amini yani. Siku ya leo kitu kilichonitokea mwenyewe hadi nimeshangaa. Yaani yule mwanamke wa kunitia mimi mwizi nyumbani kwako.
Kile chumba si umepanga wewe lakini. Ah, mimi amenikera sana jamani.
Hivi unajua Silvia unapenda utani sana. Mimi hata sikuamini shoga yangu. Yaani kwa namna ulivyoniaminisha, ulivyoondoka vile ukaniambia ni shemeji yako unamweza na mimi najua kweli unamweza Junior. Ah, sidhani kama uniambie ukweli bwana, unaniongopea.
Safia, ushawahi kuniona niko serious kiasi hichi? Yaani kwa siku ya leo ili swala lililotokea, siwezi kuwa na mzaa kiasi hiki. Yaani yule mwanamke alichonifanyia mimi, yaani baya zaidi liloniuma. Kwa nini anitie mimi mwizi? Alafu ukiangalia ni pale sehemu ambayo umepanga nyumba wewe mwenyewe. Mimi nimeumia Safia jamani. Hapana kwa kweli. Ah.
Sasa nini shida? Eh? Mimi nimeshakwambia usinifuatilie kwenye maisha yangu. Yaani baada hujafanya kazi hapa wewe mpumbavu umekuja kufanya umalaya. Ndio maana bosi wa kike kufukuza. Yaani ningejua uchafu wako wote kutoka mwanzo, sidhani kama ningekupa nafasi kwenye maisha yangu. Nikajua ni mwanamke ambaye una akili, umekuja humu ndani kufanya kazi za ndani, kumbe unafuata mume wa mtu. Haki ya Mungu, yani umenifedhehesha. Unasema? Yaani huwe na mimi kwenye mahusiano, tuendelee. Ah, sio mimi. Sio mimi mwanangu, sio mimi. Yaani utacheza na au wajinga zako sio Kunambi. Mimi sio mwanaume wa aina hiyo. Nini wewe? Nini? Yaani ujinga ufanye wewe, upumbavu ufanye wewe, eti mwisho wa mwezi unipate kutumia hata kidogo. Yaani kipi kilichokufanya wewe? Kipi kilichokufanya wewe mpumbavu utoke na bosi? Eh? Mimi nilikwambia ndio. Oh, tuje hapa tufanye kazi moja mbili tatu. Wewe tunamtaka bosi tena. Na mama kawafumania pale sebuleni mnaongea. Kaja kukuuliza umekubali. Sasa shida nini? Na nisikilize nakwambia hivi. Kuanzia leo koma kunipigia simu, kunitumia message wala kunitafuta. Fanya maisha yako, nifanye maisha yangu. Usije ukaniharibia kazi. Sitaki kabisa, na mimi sitaki kama bosi ajue kama mimi na tuko kwenye mahusiano, sitaki. Pumbavu wewe. Mwanamke gani mshenzi mshenzi. Usinipigie tena. Jinga ni mwanamke. Pumbavu. Kata amenisikia.
Pole sana kipenzi changu. Ungeweza hata kupata tatizo au kuumia kabisa kwa ajili yangu. Yaani huyo malaya wake amejiriki kukuitia mwizi. Na Junior hajatoka kabisa, amekaa ndani tu.
Yaani Safia, mimi siamini kabisa. Junior yule uliyemtoa kule, leo hii Junior kufanya hivi, yani amesikia kabisa mimi yani nazalilishwa pale nje, lakini hajatoka kabisa. Ah. Junior sijui amelogwa, mimi hata sielewi yani. Sielewi kabisa. Ah.
Sawa, nimekusikia rafiki yangu. Nitajua mimi cha kufanya. Siwezi kuvumilia kabisa hiki kinachoendelea. Junior yangu nampenda na siwezi kumwachia. Asante kwa msaada wako. Mimi naondoka, nitakupa mrejesho.
Safia! We Safia! Safia! Ah. Huyu naye mapenzi yanamchanganya eh.
Ah, uko vizuri.
Umewaka. Unaonekana kabisa una mafunzo mazuri kabisa ya kijeshi. Nimeliona gari lako kuanzia kule mpaka hapa.
Ah, wewe si nikwambia acha madharau ukaniona kwamba mimi sifai. Siwezi kusema chochote, siwezi kufanya lolote. Unapokuwa unamuona mtu acha dharau. Ndio kitu ambacho nakwambia kila siku. Lakini wewe ukishamuona mtu mara muokota makopo. Haya, ukiniangalia mimi naweza nikaokota makopo. Unakuwa mlinzi, una hata bastola, hata lungu una, hata filimbi una. Eh? Wewe mavitu hayo unayajua. Wakija majambazi sio wanakubana, unashinda hata kupiga kelele. Unatakiwa uwe na ulinzi we mwenyewe. Sasa wewe umekalia roho mbaya. Unakuwa mweupe, unakuwa na roho mbaya hata ufanani.
Ah, kweli.
Sema nikupe hongera. Ina maana umepata kazi kama yangu. Dumisha ulinzi. Ili mradi tuonekane walinzi tupo imara.
Nimekuja tu banani hapa hapa. Kazi nitoe wapi? Hapa hapa tuna banana. Yaani kwenye ile 150,000, 75 ya kwako, 75 ya kwangu.
Mjomba, hivi umechanganyikiwa eh? Eh? Yaani wewe una akili timamu kweli? Umetoka huko unajua kabisa hapa ndo kwenye biashara yangu. Hapa mimi ndo nafanya kazi. Ndio unakuja kufanya kazi hapa hapa. Mbona unapenda kubana riziki za watu wewe? Mbona unashindwa kujiheshimu? Mbona nakuheshimu mjomba? Toka wewe humu ndani tunaishi vizuri. Kwa nini unakuja kufuatilia kazi yangu jamani? Unataka mimi niishije sasa?
Wewe nishakwambia toka mwanzo, acha dharau. Madharau yako ndio yamekuponza, lakini ungekuwa mtu wa amani, huna madharau, mimi tusingefika huko. Na kuonyesha kwamba sisi ndio binadamu, tunaweza tukabadilika muda wowote. Dada yangu kajenga li nyumba kubwa sana hili. Kwa hiyo wewe sasa hivi, kuanzia sasa hivi, wewe utaendelea kubaki hapa getini. Wewe si kama pazia tu, wakija majambazi wanaanza na wewe. Mimi naenda kulinda makuku huko, mapipa ya maji, mavyakula huko nalinda. Na mipaka, shemeji na dada wamejenga ni nyumba likubwa hili. Kwa hiyo ulinzi wa kutosha, tutagawana maeneo.
Mjomba, tafadhali.
Wewe hiyo utajua mwenyewe kwanza, kwa sababu wewe si una roho mbaya. Kwanza toka hapo nije nikae. Sasa hivi mimi ndo bosi wako. Toka basi nije nikae, hujasikia Kiswahili au? Au wewe sogea hapo. Kufundishe kazi sasa. Kazi kukaa kula ugali tuna ubwabwa wa dada yangu. Sogea hapo. Kaa kichula chula hapo. Wewe ukiambiwa na afande jambo unasikia kwa haraka, maana unaweza ukapoteza kazi muda wowote. Kuanzia sasa hivi mimi ndo bosi wako sasa. Kama hutaki si unaenda kwenu. Jeuri mimi si kwa dada yangu kwanza, wewe so kwenu. Piga magoti hapo. Wewe, si nimekwambia upige magoti au unataka nitumie nguvu sasa niite ma vigae huko, niite mabomu, niite manani? Au nitoe bunduki ndio ujue kwamba mimi sijaja kizembe hapa. Piga magoti hapo. Alafu leo usiku ukifika nikuone umepakua ubwabwa kwenye hotipoti. Unajua katika maisha unaweza ukawa mtu wa kwanza lakini ukawa wa mwisho. Yaani wewe ungeacha kuleta dharau, haya mambo yote asingetokea. Na nimefanya hivi kusudi tu kukuonesha kwamba ninachokizungumza mimi namaanisha. Unakaa mimi unaniambia mimi mwokota makopo. Aya, akija mtu yoyote kutoka sehemu yoyote akasema kati ya huyu nani mlinzi, mimi naonekana chuma kabisa baridi hapa. Vazi limetulia, mlinzi huna hata kiwembe, huna hata rungu. Haya, umekosa vitu vyote, hata filimbi ya kuita watu waje kusaidia. Wewe akija majambazi sana kuua tu. Na nakwambia hivi, hii kazi ndo kwanza nimeanza hapa. Na sasa hivi utaratibu unaanza kubadilika hapa. Mimi ndo nakuwa naendesha kila kitu humu ndani. Shemeji na dada yangu wale wananisikiliza mimi. Mimi ndo bosi wako sasa. Na hiyo 150,000 akikupa bosi wako shemeji, ole wako uniache kunipa hiyo 75,000 na kuloga. Mimi achana na mlinzi, mimi mchawi. Kama unabisha acha kunipa 75,000 uone. Na kuloga hapo utembee unyi wiki uone kama utatoboa humu ndani. Na kingine nikwambie tu ukweli sasa. Hapa mimi nimekuja niwaloge wote nipate hii nyumba. Shenzi, shenzi kimafi kingwe. Shindo lyako wewe nangu lekaga kuyomba. Nakwambia kabisa wewe unajifanya kwamba unamdharau mtu ajui alikotoka. Na waloga wote hii nyumba naichukua. Sasa ole wako mwambie shemeji na umwambie dada yangu.
Tulia. Nani kwa pita kwenye anga zetu? Wa mtoto mzuri kama unapita Uswahilini, wewe utakuwa nyama bosi wangu. Tulia. Kaa kimya. Tulia.
Kalangisa. Oa, wanangu pisi.
Yaani pisi leo naenda kulala nayo. Maana inaonekana ni tamu kishenzi yani.
Naomba msiniue.
Hebu niambie, kwa nini unazurura mitaa hii na wakati nilishasemaga mwisho saa 12 kuzurura?
Yaani bora nimekutana na nyie. Yaani nimeshazunguka sana kuwatafuta. Kuna kazi nataka niwape.
Kazi gani?
Yaani natamani majambazi waje wavamie hii nyumba waone kitimtim chake. Wanakutana na mjomba mlinzi mbobezi wa hizi kazi. Yaani hiyo kabla kama nachukua jalani. Alafu wewe kuku wewe toka nitakupiga. Kwanza kijichanganya jambazi nampiga mapigo kwanza. Yaani nkoi natamani. Hey. Naona anavyowavunja mbavu anakuja anakaa kwanza hapa. Ha. Ha. Alafu namchuliza kwanza kwenye chest. Atoki anatokea wapi? Ukiona amenigandaganda amening'ang'ania nachukua lifilimbi nalipuliza. Wanakuja mapolisi wengi humo ndani wanajaa makuku mang'ombe yanajaa humo ndani. Watampiga nani sasa?
Junior, unaenda wapi?
Nenda dukani kipenzi. Nenda kuchukua vocha mara moja chap na rudi. Sawa.
Wewe naijua. Shemeji yako ametoka hapa sasa hivi. Anakuulizia. Kwa hiyo hapo mmeshaongea kwenye simu, mnaenda kukutania huko, staki.
Nisikilize baby. Nilikuwa nataka kutoka, mimi si ningetoka. Kwa hiyo nafikiri alivyokuja mimi sikumsikia. Nilimsikia vizuri tu, lakini nilitulia ili kukuheshimu wewe. Nenda mara moja kuchukua vocha chap na rudi kipenzi, sawa?
Basi naomba mimi nikakufuatie vocha.
Kazi? Hivi unaweza kutugea kazi huyu? Labda kazi ya kitandani.
Mimi naona anakufaa sana kiongozi huyu.
Kazi gani?
Kuna mwanamke amemchukua mwanaume wangu. Kwa hiyo nilikuwa nataka mkawateke wote wawili. Nitawapa 500,000.
Hivi wewe binti, unavyotuona sisi ni watu wa kufanya kazi za mapenzi au?
Wewe na 500,000. Sipendi mzaa kwenye kazi yangu. Una uhakika hiyo 500,000 ipo?
Endapo mtaifanya kazi yangu vile ambavyo mimi nataka, mkaifanya kwa usahihi, ukweli tena nitawapeni 500,000. Yaani nakuhakikishia hela ipo.
Sawa. Sisi tutaifanya kazi yako. Na ole wako tugeuke. Ndio utakapojua kwa nini nimeitwa Prince. Kijana mwenye akili nyingi, nguvu kidogo tu. Haya, tupeleke sehemu husika.
Ni huku huku.
Haya, tangulia. Fanya haraka.
Alafu anamuita mlinzi. Alafu naye shemeji ameshinda kuchagua mlinzi bana. Angenitoa mitoka zamani nafikiri angeibiwa kuku humo ndani. Alafu huyu mlinzi atakuwa anawachinja kijanja janja. Kwa mfano nani? Shemeji akija na mtwanga naye shemeji akijichanganya kama namsaliti dada huyu. Ngoja. Nitawanyoosha humu ndani. Yaani na sasa aje mtu kuingia bila hoja ataona kazi. Alafu ajichanganye jambazi hapa na mkanda. Yaani yoyote. Alafu wewe nitakuchemsha wewe. Na kama mnamleta mlinzi mweupe anafanya kazi gani sasa? Walinzi wote waga weusi na ndio maana wanajeshi weusi, watu wa kazi. Uwe mweupe upigwe bomu. Kwa mweupe uone. Kula bomu unakufa. Washaona mwanajeshi mweupe. Wote weusi mule. Mwake ukijificha sionekani. Mimi hapa akija jambazi najificha kwenye kona bana ananiona wapi? Akikaa vibaya na mkojolea au na mnyea.
Hivi mbona uniamini kiasi hicho? Kwenda kuchukua vocha tu unataka tulindane kweli? Sikiliza nikwambie kitu baby.
Mimi nakupenda. Na unalijua hilo. Nakupenda sana, ndio maana tunaishi wote hapa. Sawa. Kwa nini hapa asingekuwa Safia sasa hivi upo wewe? Ni kwa sababu nakupenda. Lakini naona mwenzangu unakosa kabisa imani na mimi. Sio hivyo bwana. Acha nikachukua vocha mara moja.
Mimi mwenyewe nakupenda, ndio maana na wasiwasi mpenzi. Njoo turudi ndani afu mimi nitakufuatia vocha.
Unaibu sana.
Nakupenda ndio maana.
Basi kanichukulia sasa hivi usichelewe.
Chumba chenyewe ndo kile pale.
Oh. Kwa hiyo chumba ndo kile, si ndio?
Kile pale.
Okay. Sawa. Basi haina shida. Kazi yako tutaifanya kama unavyotaka. Lakini zingatia malipo. Zingatia malipo. Kama nilivyokuambia. Ukituzingua ndio utajua kwa nini nimeitwa Prince, kijana mwenye akili nyingi, nguvu kidogo tu. Sasa safari hii ukizingua nitatumia nguvu nyingi, akili kidogo. Nadhani utakuwa umenielewa.
Sasa nimekuelewa, mimi nimeshakuelewa. Kwa hiyo mimi naomba tu mfanye kazi yangu.
Vijana, mmesikia kazi?
Ndio. Nimesikia mkuu.
Muda ukifika itabidi tufanye nini?
Fanya kazi.
Tufanye kazi.
Basi sawa. Mnaweza mkanipisha kidogo. Mpe vitu vyake.
Shika.
Mnaweza mkaenda. Vipi kuhusiana na advance? Maana kazi zetu hizi zinahitaji utoe hela kidogo ili tufanye kazi kwa uimara.
Ondoa shaka kuhusu hilo. Ukiondoka hapa taenda hapo kibandani. Tatoa 250,000 nitakupatia. Alafu kazi itakapoisha nitakupa pesa yako iliyobaki.
Hayo ndo maneno tajiri. Basi tunaweza tukaongozana.